Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa ala al-kuffar ruhama'un bainahum tarahum ruka'a sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana ila akhir al-aya. Amma ba'd. Ama ndugu yangu unayenisikiliza, unayeniona kwenye TV yetu pendwa hii ya kaka yetu shekhe wetu Abuu Jdawi Online TV, tunamuombea dua sana, tunamuombea Allah amzidishie sana, tunamuombea Allah amuendelee hikidi, amuondolee hasadi, amuondolee fitna kwa kazi kubwa ambayo anaenda kuimarisha dini. Nimekuja mimi kwa majina Sheikh Hassan Yasini Mchondo, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Nimekuja kukualika wewe ambaye unayenitazama kwenye online TV kwamba sisi Waislamu kiigizo chetu, muongozo wetu ni bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba imekuwa kuletewa ninyi mtume kwenu ninyi imekuwa ni kiigizo kizuri cha kufata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Ijumaa pili, Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke Rukuga, Allahu Akbar, twakuombea shekhe wetu, Allah akupe umri mrefu, lakini Allah azidi kukufungulia muono, lakini Allah azidi kukupa yaliyokuwa mazuri na mazuri, na Allah akukinge na hasidi na mahasidi. Allahumma rabbana sallimha ya rabbana sallimha ya rabbana sallimha ya salam sallimna. Kwa nini nayasema maneno haya? Kuna watu wanakaa vigenge, vijiwe, wanakaa kwenye vyumba, wanamsema shekhe ambaye anasimama kuhakikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam dunia inamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mkoa wa Mwanza ulikuwa umekufa huu, alikuwa hatajwi tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikaonekana kila anayemtaja Mtume ni mtu ambaye katika mji huu hatakiwi hata kupita barabarani, hatakiwi kula, hatakiwi kulishwa. Shekhe huyu akaja kuunganisha jamii na kuwafahamisha watu wakamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hata wale waliokuwa hawamuoni Mtume ni bora, leo wakialikwa kwenye shughuli wanakuja kwa sababu wameelewa kwamba malengo sio vurugu, hazitupeleki popote. Hatuwezi kwenda peponi kwa sababu ya kufanyiana vurugu. Huyu hamtaki Mtume, huyu anamtaka Mtume, lakini sote tu kwa ajili ya Mtume. Tarehe siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 3 kama sikukosea, ni siku ambayo kutakuwa na kikao kikubwa, kikao ambacho kitakuwa ni kikao cha kikanda, mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Manake uende Kagera, uende Bukoba, Kigoma, Tabora, Shinyanga, Simiyu, mikoa yote hii ya kanda ya Ziwa wanahudhuria viongozi wao wakubwa kuja kukaa kwenye mkoa wa Mwanza, ukumbi wa Sheikh almarhum Sheikh Hassan Salfereji, chini ya mwenyekiti wa kikao hicho Sheikh wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke, kuzungumzia namna watu waweze kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wakati wanamtangaza Mtume, wale wanamtangaza Mtume watanufaika nini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa na kualika jambo hili sio la kukosa, lakini jambo hili tukimjua Mtume tukamkumbatia, ndio litapelekea kutengeneza door to door, ndio litapelekea vituo vya afya vihuike, vituo vya afya vihuike, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatosha kabisa kuhuisha vituo vya afya bila kuwa na kikwazo cha aina yoyote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunuba, kama kweli ninyi mnadai mnampenda Allah, Allah asema mfateni kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mapenzi ya Allah pia yatakuwa juu yenu. Kwa hiyo nakualika imamu wa msikiti, kiongozi wa kata na wajumbe wa kata na viongozi wote kwa ujumla na Waislamu, tunakualikeni kwenye kikao hicho adhim kitakachoanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana kuzungumza namna ya kumuhisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi ndugu yako ambaye ninayekualika unayenitazama, Shekhe wa kata ya Kiseke. Kwa nafasi yangu ya kualika ni ya mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Ninakualika ulipo, popote pale ulipo, uhudhurie, uwe Sengerema, uwe Magu, uwe Ukerewe, uwe popote utakapokuwa, maana yake tuhudhurie katika jambo hili ili tuweze kumtangaza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa natoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Mufti. Tumekuwa tunamuona kila mara yuko kwenye maulidi hii, yuko kwenye maulidi hii, yuko kwenye maulidi hii. Kwa hiyo yeye mzee wetu kuwa kule ametuambukiza na sisi tunanufaika kupitia yeye Mheshimiwa Mufti. Tunamuombea sana dua Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu ampe uhai mkubwa, Mwenyezi Mungu azidi kumwangazia, Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea yale yaliyokuwa mazuri na mkinge na yale yaliyokuwa mabaya. Kwani yoyote atakayemkusudia Mheshimiwa Mufti kumfanyia ubaya, Allah tunakuomba adhalilike huyo anayekusudia kumfanyia Mheshimiwa Mufti ubaya, kwa sababu kabla yake yeye walipita wengi waliyafanya ya kufanya, lakini zama zake tuna mambo makubwa tunayaona ameyafanya Mheshimiwa Mufti. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti, lakini pia tunamshukuru kutuletea Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa kazi kubwa anayoifanya, pia naye tunamuombea insha Allah. Ni mimi ndugu yenu mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Yasin Mchondo. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.